Al Kheri Online TV.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa UHTY Raya, ni mlezi mhadhiri katika taasisi ya MPF ambayo inasimamia maadili. MPF ipo kwa ajili ya kuisaidia serikali na ipo kwa ajili ya kuwasaidia mashehe zetu kwa ajili ya ulezi wa maadili katika jamii yetu. Nimechukua fursa hii kukaa hapa kwa masikitiko makubwa ambayo yamenisababisha mpaka nikawa nimekosa amani kwa kweli, kwa jambo ambalo limetokea kwa huyu Dr. Mwaka, kwa shutuma alizozitupa juu ya viongozi wa dini. Nikizungumzia viongozi wa dini ya kwamba hata mimi ambaye ni amirati wa hadhir, hii shutuma imeshanipata. Ni kwamba kama tunakimbilia kuweka maadili sawa katika jamii, mojawapo kitendo cha kumwataki yule ambaye anaipigania jamii, yule ambaye anataka kuiweka jamii katika mrengo mzuri. Leo mbio zetu tunazikuta zinataka kubakia sakafuni kwa maslahi madogo ya mtu mmoja ambaye anatafuta kujizidishia maradhi ya nafsi. Haya tunasema ni maradhi ya nafsi. Maradhi ya nafsi yamekusanya chuki, husda, vinyongo na kukosoa kosoa. Sayansi ya malezi ya nafsi, ukimwona mtu ambaye anapenda kukosoa kosoa bila ya kuzingatia kanuni, ni kwamba huyo ana maradhi ya nafsi. Haikupaswa na haikupendeza. Nikizungumzia kwa jamii yetu ya Kiislamu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na dini yetu imetufundisha Muislamu kumpiga vita Muislamu mwenzio kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake, huo ni mtihani, hayo ni makosa makubwa. Lakini pia kutukana viongozi wa dini ambao jamii kubwa ama kiasi kikubwa cha jamii kinawaamini katika kufikia lengo kuu. Leo naweza kusema hata maneno yangu yamekuwa yanakosa nguvu kwa sababu ile nguvu yangu ambayo mimi natoka kuikimbilia ili nifikie jamii, na huyu mtu ambaye Dr. Mwaka, wewe Dr. Mwaka ambaye umemwataka ni mtu ambaye najua mimi kama msimamizi wa MPF nitamkimbilia yeye aniweze kuniskoti katika kuifikia jamii, baada ya kilio cha mama kuhangaikia na kupiga kelele kwamba anataka maadili mema katika jamii. Nasi tukasikia kilio chake na tukatoka tukamkimbilia kaka yetu, ndugu yetu. Leo unataka kutuchafulia kazi kwa ajili ya maslahi ya nafsi yako. Dr. Mwaka, muogope Mwenyezi Mungu. Hilo sio sawa. Kama uliona chochote au umesikia chochote, Uislamu umetuambia kwamba tumuendee mtu kwa namna nzuri, udu fi sabili rabbika bilhikma wa mauidhati hasana, toka katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha mazuri. Haya ni mafundisho wapi umeyapata wapi? Kwa sayansi ya malezi ya nafsi ni kwamba tayari umeshavuka maadili, ni kwamba hata malezi hayako vizuri tangu likotokea. Ukizingatia kwa kazi unayofanya ni kazi ambayo inahitaji usome saikolojia za watu, unatakiwa ufahamu siri za watu na uweze kuzitunza. Kwanza kitendo cha kusema unajua mambo mengi baina ya wateja wako, tayari ushawadhalilisha wateja wako. Hatutakuamini tena sisi wanawake ambao tuna matatizo yetu, na hatutakuamini tena katika kusema sisi sasa tunatafuta tiba mbadala, ni mara 10 tuende mahospitali tukafanye hayo mengine kuliko kuja hapo kwako. Kwa hiyo Dr. Mwaka, muogope Mwenyezi Mungu, iwe kwa maslahi ya nafsi yako, iwe kwa kuteleza, iwe kwa lolote ambalo limetokea. Kama utamuogopa Mwenyezi Mungu, utarudi chini na kuiogopa siku ya Kiyama, ya kwamba tayari umemkosea Mwenyezi Mungu. Hujamtukana shekhe peke yake wala hujamdhalilisha shekhe peke yake, hata mimi nileka hapa tayari umenidhalilisha. Kama uliwataja watu ambao Umeamua kuwadhalilisha, na mimi ni mmojawapo na wengine wengi, jamii ya Watanzania wengi ambao tunaamini sasa tunataka kufanya kazi na Mama Samia ya kurekebisha na kutengeneza maadili katika nchi yetu, nao wanataka kuturudisha nyuma. Tunakuomba Dr. Mwaka, muogope Mwenyezi Mungu na ujitokeze uombe msamaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akupatie ridhaa yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.